Kwenye hii video naomba tuelewane. Ya? Kuna mambo mawili. Nimeposti leo content mbili ambazo nataka kuzitilia tu mkazo hapa. Ya kwanza inawapa suluhisho mabosi. Mabosi ambao tena hasa wale wa traditional, wale traditional kidogo ndio tunapata nao shida sana, kwa sababu wadada unakuta majukumu ni mengi, alafu umechukua dada ambaye kiwango chake ni cha chini, nyie ndio mnatusumbua na replacement. Wale mabosi wa traditional, naomba msikilize content ambayo imefunga workshop ya mwezi uliopita. Mabosi wenyewe waliokuwa kwenye workshop katika content zilizopita wamezungumzia wao wanapenda kazi zao zifanyike kwa ubora. Hayo ni maneno kutoka kwa mabosi, lakini ajabu ni kwamba inapokuja kwenye vitendo mabosi wengi wanaomba wadada ambao ubora, uwezo wao kutoa ubora hawana, traditional dada. Kwa hiyo hapo ndipo changamoto inapotokea, hapo ndipo wadada wanapoondokea. Na yani hii ni suluhisho kwa mabosi wote. Uwe unachukua dada wa Dada Center, unachukua dada si unaagiza wapi, hii ni suluhisho kwako, tumekusaidia suluhisho. Shida ya wadada wengi kudrop ni kwa sababu majukumu ni mengi na nyinyi mnataka ubora, alafu mna makazi mengi, alafu mnachukua watu ambao uwezo wao ni wa chini. Kwa hiyo hiyo ndio suluhisho, maanake kwamba sasa kuanzia sasa unapotafuta dada hakikisha kwamba umechukua dada ambaye anaweza, na dada ambao wanaweza tumeshawatengenezea category. Kuna professional, hiyo ndio namba moja, na kuna smart. Hao ndio wadada ambao hawatakupasua kichwa, hao ndio wadada ambao hautagombana gombana nao. Ya, hiyo ndio solution tunayowapa, na sisi tunawapa hiyo solution kama wataalam kwenye hii sekta ya kazi za nyumbani. Sawa jamani, kwa hiyo rudi kaangalia, mkurugenzi mwenzangu ameifafanua vizuri sana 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 sana. Hiyo video niliyoweka leo hiyo, yani ameitolea ufafanuzi mzuri kabisa. Ukiendelea kuteseka na wadada ni wewe mwenyewe sasa umetaka. Ndio hivyo, wale ambao hamtaki kutoa hela mpate wadada wazuri ndio mtaendelea kupata shida, au la mpunguze expectation. Mpunguze expectation kwa wadada mnaoaagiza au wa chini au traditional, uhakikishe kwamba unampa majukumu machache, lakini pia hayatafanyika kwa ubora mkubwa. Hiyo ndio solution ambayo tumewapa. Yaani solution ya $1 million ni ya gharama kubwa sana, kwa sababu najua familia nyingi, tunajua familia nyingi zinapata stress sana kwenye hii issue ya wadada wa kazi. Sasa sisi tumewapa $1 million, yani hii solution yani ni priceless. Hakikisha una adjust. Hauna uwezo wa kifedha, basi ukimleta dada punguza expectation, punguza kumkoromea, punguza kelele, punguza kutaka afanye majukumu yote kwa wakati mmoja. Haiwezekani, uwezo wao wako chini. Lakini swala la ubora sio wingi wa kazi. Tunakubaliana ubora ni quality ya kazi, kwamba mtu anayepika chakula ni hicho hicho anapika, lakini kuna anayepika kizuri chakula ambacho kina virutubisho na kuna anayejipikia ili mradi kachemsha chemsha. Kwa hiyo ubora, quality. Kuna anayefanya usafi mradi kaparua parua, kuna yule ambaye anafanya usafi kama usafi. Kwa hiyo quality tofautisha. Ndio maana sasa sisi tunapozungumzia professional, tunapozungumzia smart, tunazungumzia ubora wa kazi, sio wingi wa kazi. Mtu akisikia professional utasikia mimi sina kazi nyingi. Hapana, sio habari ya kazi nyingi, ni habari ya ubora wa kazi, sio kazi nyingi. Na ubora wa kazi unapatikana kwa professional au smart. Maanake yani kati ya hizo level mbili. Ila ukija huku kwenye traditional, huko ni changamoto, huko ni makasiriko, huko ni kutukana wadada wengine hadi wanatishia wadada, nitakupiga. Sasa kwa nini dada akae? Kwa hiyo mnakuta mnatusumbua na replacement. Yaani ukishaona tu mtu anaongelea replacement, jua kuna ana changamoto. Changamoto ya makazi mengi, expectation zake ziko juu, alafu ndio hivyo kubwata na dada hawawezi kukaa. Kwa hiyo jamani, solution ndio hiyo.